Naitwa Lulu Kulewa, ni mke na ni mama wa watoto wawili, wavulana wawili, Jadon and Luni. Mko wapi? Hebu njoeni hapa mbele. Jadon and Luni, hao ndio sababu ya mimi kuwa hapa sasa. Basi jamani, hii ndio familia yangu. Huyu ni Muha wa Kasulu. Yaani hapa ndipo mwisho wa reli. Joseph Ndobadola yuko wapi shemeji yangu? Shemeji yangu nakuomba mbele. Huyu ni shemeji yangu kabisa eh? Babake mme wangu ni baba wa ubatizo huyo wa Joseph Ndobadola.
Mzee Ntabagi.
Mzee Tabagi. Na wote wanaitwa Joseph Joseph. Yes, jamani, naomba nimtambulishe kwenu mume wangu Joseph Richard Rosise na watoto wangu Jadon Joseph Richard Rosise na huyu Luni Joseph Richard Rosise. Huyu ana mapozi sana huyu. Lakini sijamaliza. Naendelea mwakani mpaka nipate wanne. Wanne, wanne, wanne au nitamjibu mama mkwe wangu watano kabisa nimalize. Haya. Asante. Okay, huo ulikuwa ni utambulisho tu kwa sababu watu hawajawahi kumuona mume wangu jamani. Kila siku tunataka tumuone, tunaona huyu hapa, huyu hapa. Okay, mimi nilianza biashara hii 2018, lakini kabla ya hapo professional yangu ni procurement and supply. Ninapenda pesa sana. Ninapenda pesa sana. Yes. Kwa hiyo nilidhani nikisoma mambo ya marketing, mambo ya sales nitakuwa naingiza pesa sana. Nikiwa namaliza chuo pale CBE nikabahatika kupata kazi Nokia Tanzania. Tulichukuliwa watatu tu Tanzania. Enzi hizo 2009 mshahara wa 800,000 unauona mkubwa sana. Nikaacha chuo. Hebu nisikitikie kidogo. Nikaacha chuo, nikasema mimi kwa kuwa napenda pesa lazima nifanye kazi. Hapo nina akili za ajira. Nikaanza ile kazi. Nikiwa nimeanza kazi niko mwaka wa pili, nakumbuka bosi wangu alikuwa ni Mkenya, nikamuomba nisome huku naenda kazini, niwe nasoma masomo ya jioni. Wakenya sio wakoje, mnisamee kusema hivyo. Alinikatalia, akaniambia nichague ajira au shule. Kwa kweli kwa mimi nilichagua ajira, na sio kwamba nilikuwa na yale maisha kwamba nyumbani hatupewi kila kitu, lakini kwa sababu mimi napenda pesa, sipendi kupewa. Basi nikafanya kazi, nikafanya kazi, kaenda kama miaka mitatu. Baadaye nikaja nikapata ajira kwenye makampuni mengine ya Wahindi. Jamani, Wahindi wananyanyasa. Mimi niliolewa 2013. 2013 mwakani natimiza miaka 10 ya ndoa. Yes. 2013 naolewa, naanza kutafuta ajira. Yaani unapopata ajira, ajira yangu ilikuwa iko Pugu Road. Naamka saa 10 alfajiri. Nafika ofisini bado nimechelewa, nakutana na warning letter. Nakaa pale masaa kama Wahindi, matusi na kila kitu, narudi nyumbani kwangu saa 3 usiku. Mume naye haelewi, na ndoa ndio kwanza changa. Nikaendelea hivyo hivyo. Nikaja tena nikapata ajira nyingine. Nikaja tena nikapata ajira nyingine. Lakini nikaja nikakaa chini nikatafakari, mbona ajira zote ni zile zile? Mambo ni yale yale. Nikagundua kumbe kwenye ajira kuna unyanyasaji mkubwa sana. Kwenye ajira tunakwenda kuwatimizia ndoto waliotuajiri na sio ndoto zetu. Basi Mungu tumeendaenda hivyo, maisha yanaenda, mume wangu anatuangalia, tukaenda kukaa Salasala. Kukaa Salasala nikakutana na rafiki yangu anaitwa Aminata. Huyu mliomuona mshindi wa gari. Ni shoga yangu lakini ni kiongozi wangu. Kwa nini nasema hivi? Watu wengi wanashindwa kutofautisha hivyo vitu. Watu mnapenda kudharau watu. Yaani unamuona kwamba labda Aminata ni mdogo, ana mwili mdogo, lakini unashindwa tu kumsikiliza kwa sababu yeye ni mdogo. Lakini kumbe amekupita pakubwa. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana Aminata, na Mungu aendelee kukubariki. Alinishirikisha hii biashara tukiwa tumeshatoka pale Salasala, tulitenganishwa na majambazi, lakini tulipofika huko mbele huko alikuwa anaendelea, yes, tulivamiwa. Alikuwa anaendelea kunikumbuka kwa sababu tuliishi maisha mazuri. Akanishirikisha hii biashara.
Nikawa naenda mbele narudi nyuma, anakuja ananiuzia sabuni, naona kama hizi network marketing ni kama network marketing zingine tu. Basi nilipojifungua mtoto wangu wa pili, ile picha pale, huyo ni Luni, tunamuitaga Baraka, ndo anajulikana jina hilo. Nikafanya maamuzi ya kujiunga pale. Baraka alikuwa na siku 7. Nikatoka ndani na kidonda changu, nikaenda kuanza biashara ofisini pale Makumbusho, kwa chumba kimoja, nikaanza biashara. Kumbuka ninaanza biashara kwa sababu Aminata ananisukuma kuanza biashara, nimridhishe, lakini sina picha halisi ya biashara. Kwa sababu nilikuwa na ulezi na leo watoto wangu wamefuatana, wako kama mapacha. Kwa hiyo sikuweza kufanya biashara mwaka mzima. Nilikuwa tunauza Femicare, napata faida na nini. Naongea na wamama ambao mkipata watoto mnakuwa na visingizio. Wanawake wengi sana humu ndani mna visingizio. Wanawake wengi sana humu ndani mnapenda kuangushia kwa waume zenu. Acheni ushamba, maisha sasa hivi ni kusaidiana. Acheni ushamba, huo ni ushamba tena ulipukeni. Wewe kuamini kwamba kila kitu ni lazima afanye mume ndani ya nyumba, huo ni uongo. Haya, mume akifa leo vipi hapa? Unabeba watoto unapeleka ukweni duniani. Yaani unapokuwa unamsaidia mume wako, hata yeye anaiona ile thamani ya kukuruhusu huko unapokwenda. Wanawake wengi mnalalamika waume zenu sijui hawafanyi hiki, hawafanyi hiki, hawafanyi kwa sababu hawaoni mna impact gani katika nyumba zenu. Hamna impact zozote. Yaani nyie kila siku ni madeni, leo story hii, leo sijui ugomvi huu, hivyo vitu havisaidii. Kwa mimi nilikataa vikwazo vyote, nikaianza biashara rasmi 2019, na hivyo namshukuru Mungu, viongozi wangu Hari Mwijage, Aminata Katimba na Dr. Ibrahim Chenza wamekuwa ni watu wa karibu sana kuniambia Lulu unaweza. Nilikuwa na changamoto za wasichana, mnajua wasichana hawapendi watoto wadogo. Leo anakuja msichana huyu, kesho anakuja msichana huyu, lakini bado nilisema lazima nisimame na BF Suma kwa sababu nimeona BF Suma vitu vinavyonifanyia ni vikubwa. Nikaweka malengo yangu ya kila mwaka, ya kila mwezi, nikaweza kununua gari langu mwenyewe kwa pesa yangu kupitia BF Suma. Na pia nina uwezo wa kusema kwamba leo hata mume wangu akasafiri akaenda huko, au akasema mume wangu ameumwa simuombei, lakini nina uwezo wa kuangalia familia yangu bila shida yoyote. Na mume wangu hawezi kuugua kwa sababu hana pressure. Anapata wapi pressure na mimi mke wake namsaidia? Haiwezekani. Nyewe mnaua waume zenu huko nyumbani wenyewe, mnawaua. Sawa. Kwa hiyo jamani, tubadilishe mitazamo, wanawake tuliopo kwenye ndoa, wanawake ambao tuna watoto wadogo, sisi tunaweza na sisi ni